Mchezo tumecheza salama, tumemaliza game salama, hajaumia mtu na tumetoka sare mechi ya leo kwa ajili ya kujiandaa kwenye mashindano ya polisi jamii.
Fresh fresh.
Pole na mchezo.
Tushapoa.
Sitofahamu ilitokea uwanjani wachezaji wenu kwa wenyewe kwa wenyewe. Kipi hasa kilikuwa chanzo cha kutokea sitofahamu hiyo?
Unajua kwenye mchezo kuna kitu kinaitwa temper. Sasa unapokuwa unacheza automatically temper inakuwa iko juu. Kwa sasa kuna mwingine unapo mpira si una maelekezo. Kwa hiyo mwingine anakupa maelekezo akiwa na shout. Sasa wewe unaishautiwa kuipokea temper yako ikiwa iko juu, ina maana unaipokea kwa temper ya juu. Kwa hiyo mshikaji alimshautia mshikaji naye akapokea kwa temper ya juu, kwa hiyo ikatokea hali ya sintofahamu, maelewano hayakuwepo.
Ila ndo mpira.
Ndio mpira kwenye soka vitu ni vya kawaida sana.
Da. Ye mchezo wa mpira bwana. Mchezo wa mpira kama anayejua anatambua, au sio? Mpira ujue sio hatupo kanisani, hatupo msikitini. Ushaona? Nimemwambia tu kwamba bwana zungumza kabla hatujafanyaje? Hatujazuliwa. Sasa tushazuliwa ndio unaanza kuongea, afu wewe mtu wa mwisho. Ni tatizo ndio hilo tu, afu nidhamu.
Mpango ilikuwa nini hasa na kipi kilikuwa kigumu ndani ya uwanja na kipi kilikuwa kirahisi ndani ya uwanja shindano?
Mpira una vipindi viwili, ila kipindi cha kwanza tulioshika vizuri na sisi ndo tulia attempt mara nyingi kwenye goli lao, ila kwenye upande wa ushambuliaji hatukuwa vizuri, tumekosa magoli mengi. Kipindi cha pili tumeingia, timu imebadilika kidogo, wao wametushambulia wamepata goli, lakini na sisi tukasema haiwezekani, nyumbani nyumbani, tukapambana tukarudisha goli.
Ugumu mechi ilikuwa ni pesi kwetu, ila tulitengeneza nafasi kama 10 tumeshindwa kuzitumia. Wao wakapata goli na sisi Mungu akasaidia tukasawazisha.
Bwana Norman Mwaibula, dakika 20 ulizoingia, uliingia ukiwa umepoa sana. Watu walikuwa hawaoni kile walichokuingizia ndani ya uwanja. Lakini mwisho wa siku ukaanza kuchanganya taratibu taratibu. Shida ilikuwa wapi?
Shida kabla sijaingia sijafanya mazoezi. Unajua mpira unatakiwa ufanye mazoezi warm up, ndo unakuwa unachanganya. Kwa hiyo bila kuchanganya dakika 10 za mwisho na mpira wenyewe muda ukawa umeisha.
Ile foul inapoenda kupigwa ulimfuata refa ukamwambia sio nje, ilikuwa kweli ni nje au ilikuwa ndani?
Refa akafanya fair play tu. Ile ilikuwa ni penalty.
Na ungeua wewe mwenyewe.
Ningefunga.
Ungefunga kweli tajiri.
Mi penalty huwa sikosi. Sababu najua penalty ni unatakiwa utulivu.
Baada ya hapa mnakutana na nani tena?
Tunasubiri baada hapa tunasubiri mashindano ya kipolisi ambayo itakiwa yafanyike, lakini kutokana na taratibu za kinchi inabidi yameahirishwa.
Bwana, wape neno wana Kariakoo, toa neno kwa ajili ya timu.
Wana Kariakoo, mchezo ni afya, na mheshimiwa mbunge katuombea uwanja hapa kwa ajili ya watu kucheza kufanya mazoezi. Sasa tunatakiwa watu wa Kariakoo tuwe wengi ili tufanye mazoezi.
Kwa majina anaitwa ASP Rosemary John Kitwala, ni afisa ushirikishwaji wa jamii wilaya ya Kariakoo.
Kwa majina naitwa mkaguzi msaidizi wa jeshi la polisi Michael Ndomba. Ni polisi kata wa kata ya Kariakoo.
Tunajiandaa kwa ajili ya mashindano ya Polisi Jamii Cup ambapo wilaya ya Kariakoo tumeandaa kata zote tano, ambapo ni kata ya Gerezani, Kariakoo, Jangwani, Mchikichini na Ilala.
Mbele yetu tuna mashindano ya Polisi Jamii Cup wilaya ya Kariakoo ambayo yatashindanisha timu tano kutoka katika kila kata. Mimi kama mwenyeji wa kata ya Mchikichini natarajia kufanya vizuri kwenye mashindano hayo, kwa maana kata ambazo nitakatokutana nazo kwenye mashindano hayo, yoyote atakayepita mbele yangu lazima nishinde kwake. Nina uhakika na timu yangu na natarajia ushindi mkubwa kutoka kwenye timu zingine. Tumejipanga vizuri na mashindano yatakuwa mazuri, na wakaribisha wote wananchi wa kata Mchikichini na kata zingine waje kwa wingi kushuhudia mashindano hayo.
Kwa hiyo tumejipanga na venue itakuwa viwanja vya JK Park hapa Gerezani. Kwa hiyo tunawakaribisha sana kwa ajili ya mashindano hayo, na vile vile tunashukuru sana ushirikiano wa kampuni ya Toshi ambaye ametupa ushirikiano sana katika kuandaa mashindano haya.